SHALBA TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.
Mtazamaji wa SHALBA TV, bila kupoteza muda kabisa tuelekee katika somo la sira. Tuijue sira ni nini. Nani nani ambao watatusomea somo la sira kwa siku ya leo? MASHALLAH, mbona anajificha? Achukua maiki tusomee.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Najma Juma Msangi, ataallam fi lmadrasati Nur Lislamia. Waqaftu amamakum likai aqra alaikum sira. Almadatu sira almaudhu min hayati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, katika uhai wake mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie. Sayyiduna Muhammadin, bwana wetu Muhammad, wa rasulullahi ila nasi kafan, ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwa watu wote. Wa akhirul anbiyai, ni nabii wa mwisho. Wa imamu rusul, na ni kiongozi wa mitume. Jaa bidini lislamia, alikuja na dini ya Uislamu. Alladhi la yaqbalu Allahu yauma alqiyama dinan khairahu, ambayo hatoikubali Mwenyezi Mungu dini yoyote siku ya Kiyama isipokuwa dini ya Uislamu. Wa huwa min nasli sadati Quraishi, na ametokana na ukoo wa Kikuraishi. Ashraf kabila, kabila tukufu, fi Makkatil Mukarrama, katika mji mtukufu wa Makka. Wayatasilu nasabuhu, na imeungana nasabu yake bi Ismail, kwa Ismail bin Ibrahim, mtoto wa Ibrahim alayhi assalam, amani iwe juu yao. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh. Ni somo la sira. Tuseme ni historia ya kumjua mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Moja katika masomo ambayo mimi binafsi enzi hizo nasoma madrasa nilichapwa sana fimbo na ustazi wangu ni somo hilo. Ni somo zuri alafu gumu, eti? Ni zuri alafu gumu au ni jepesi? Ha? Jepesi? Ilivyo kuna baadhi ya vichwa vizuri mashallah, yani vikifundishwa tu wao wanaona vyepesi, lakini mwenzangu na mimi somo hilo la sira lilikuwa gumu kweli kweli, na nilikuwa nalipenda. Sasa kwa kuwa nilikuwa nalipenda likawa jepesi, lakini ilikuwa ni gumu na nilikula fimbo kabisa. Moja katika somo ambalo nilikula fimbo na ile inaitwa kuchunga kwake mbuzi na safari yake ya kwanza kuelekea Sham. Hicho kichwa cha habari tu, raihi alghanam, mimi nilikuwa nasoma kinyaturu nyaturu pale, sijui nilikuwa nasomaje somaje pale kwenye ile aini, basi nikala bakora za kutosha, lakini nikajua. Kwa hiyo msiofu, sawa? Hongereni sana. Nani mwingine atusomea somo la sira? Yuko wapi? Hamna? Mmoja tu anatosha kwa siku ya leo. Haya, muda nao umeyoyoma kweli kweli, tuhamie somo lingine. Bwana, mnasoma lugha ya Kiarabu nye? Ndio. Kweli?
Ndio.
Wangapi wanasoma lugha ya Kiarabu? Wote mnasoma? Mkitaka kuniambia, ukitaka kumwambia mwenzako wewe unamwambiaje kwa Kiarabu?
Anta.
Unamwambiaje?
Anta.
Akiwa ni wa kike unamwambiaje?
Anti.
Oh, huyu ni anta, wewe ni
anti.
Na ukitaka kumwambia yule unasemaje? Mtazamaji, ni somo la lugha ya Kiarabu. Nani ambaye atatusomea kwa siku ya leo? MASHALLAH, mtoto mdogo kabisa ananyosha kidole ananiambia ni mimi hapa. Anaanza huyu, afu unakuja wewe, au ni wote wawili mnasoma? Wote wawili. Chukueni mtusomee, simameni.
Assalamu alaikum warahmatullahi
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah
Ismi, jina langu Fatma Muhammad.
langu Aisha Abubakar neno ya kusomea Kiarabu.
Nimesimama hapa mbele yenu kwa ajili ya kusomea majina ya Kiarabu. Alifun, arnabun, sungura, baun, baitun, nyumba, alabun, mbweha, jim, jamalun, ngamia, ha, haqibatun, begi, kha, harufun, kondoo, dal, dikun, jogoo, zal, zairun, mkia, rajulun, mwanaume, za, zarafatun, twiga, sin, samakatun, samaki, shin, shamsun, jua, swad, sakrun, mwewe, dhad, dhabitun, askari, ta, tairatun, ndege, dha, dharfun, bahasha, ain, alamun, bendera, khain, hasalatun, mashine ya kufulia nguo, fa, farashatun, kipepeo, kaf, kalamun, kalamu, kaf, kabatun, alqaba, lam, laimunun, limau, mim, mauzun, ndizi, nun, nakhlatun, mtende, ha, hatifun, simu, wau, wardatun, ua, ya, yadun, kiganja.
Alifun arnabu sungula, baun baitun nyumba, ghalabun bweha, jim jamalun ngamia, kha haqibatun begi, kha harufun kondoo, dal dikun jogoo, zal zairun kia, ra rajulun mwanaume, sa zarafatun twiga, sin samakatun samaki, shin shamsun jua, swad sakurun mwewe, dhad dhabitun askari, ta tairatun ndege, dha dharfun bahasha, ain halamun bendera, ain hasalatun mashine ya kufulia nguo, fa farashatun kipepeo, kaf karamun kalamu, kaf kabatun alqaba, lam laimunun limau, mim mauzun ndizi, nun nakhlatun tende, ha hatifun simu, wau wardatun ua, ya yadun kiganja.
Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Wewe unaitwa nani?
Aisha.
Aisha. Mashaallah. Wewe?
Fatma.
Fatma. Fatma ni mtoto wa Mtume eti? Na Aisha ni nani kwa Mtume? Mke wake. Mashaallah. Mtu na mwanawe. Lakini Fatma alikuwa ni mtoto wa Mtume kupitia mama gani? Bi Khadija. Ah, yule kule kajibu afu kainama. Anasema Bi Khadija afu anainama. Bi Khadija. Kwa hapa tumepata Bi Aisha na Bi Fatima. Mashaallah, wametulia kabisa. Wametusomea somo la Kiarabu kupitia alifu, herufi za Kiarabu. Rau nini?
Alifun arnabun sungula.
Sungura. Mashaallah. Afu bau?
Baun, baitun, nyumba.
Ya unayo?
Yaun, yadun, kiganja.
Mashaallah, tabarakallah. Ni somo la lugha ya Kiarabu. Somo la lugha ya Kiarabu miongoni mwa lugha tukufu duniani, basi ni somo hili la lugha. Miongoni mwa lugha tukufu duniani basi ni lugha ya Kiarabu, kwa sababu ni lugha ambayo imeteremshwa kwayo kitabu kitukufu cha Qur'ani. Hivi sasa tuhamie somo lingine, ni somo la tafsiri, na pengine ndo tukafunga ukurasa kwa siku ya leo, na siku nyingine pia tukipata wasaa wa kutembelea madrasa hii, madrasa tu Nurul Islam iliyopo maarufu sana Mtemi, iliyopo Buguruni Mivinjeni, tutatembelea pia na tutakifanya kipindi hiki cha watoto wa madrasa kwa mara nyingine. Nani na nani atatusomea somo la tafsiri? Wewe. Mashaallah. Mbona nyosha kidole kwa mbali atusomee.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Hafsa bintu Hussein, ataallam fil madrasati Nuri al-Islamiyya. Waqaftu amamakum likai aqraa alaykum tafsiru al-Quran. Suratu Al-Isra. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Najikinga kwa Mwenyezi Mungu kutokana na sheitani aliye muovu na aliyelaaniwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Na Mola wako mlezi ameamrisha kuwa Msimwabudu yoyote isipokuwa yeye. Wabil walidaini ihsana, na kwa wazazi wawili tuwatendee wema. Imma yablughanna indaka alkibar, ikiwa mmoja kati ya wazazi wako wawili au wote wawili wamefikia uzeeni hali ya kuwa unaishi nao, fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma, basi usiwaambie wao hata a na wala usiwakemee. Waqul lahuma qawlan karima, na uzungumze nao kwa maneno mazuri. Wakhfidh lahuma janaha dhulli minar rahma, na uwainamishie wao bawa la unyenyekevu kwa kuonea huruma. Waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, na useme ewe Mola wangu mlezi, warehemu wazazi wangu wawili kama walivyonilea mimi utotoni. Rabbukum a'lamu bima fi nufusikum, Mola wenu mlezi anajua yote yaliyo katika nyoyo zenu. In takunu salihin, ikiwa nyinyi ni wema. Wa innahu kana lilawabina ghafura, na hakika yeye Mwenyezi Mungu ni msamehevu kwa yule anayetubia kwake. Wa ati dhal qurba haqqah, na ampe aliye jamaa yake haki yake. Wal miskina wabna sabil, na maskini na wapita njia. Wala tubadhir tabdhira, wala usitumie mali zako kwa ubadhirifu. Innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin, hakika wabadhirifu ni ndugu wa mashaitani. Wa kana shaitanu lirabbihi kafura, na hakika sheitani ni mwenye kufuru mbele ya Mola wake mlezi. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naitwa nani? Na Hafsa ameweza kutusomea somo la tafsiri ya Qur'ani tukufu. Mtazamaji wa Africa TV, mtazamaji wa Shalba TV, kipindi ni Watoto wa Madrasa. Kipindi ambacho kinakujia kila siku muda na wakati kama huu. Mimi ni Ibrahim Musa Yulad. Mbona mmechoka sana? Hamjachoka? Kweli? Tusimame. Wa mwisho kusimama nani? Yule pale, yule pale, huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa. Tukaeni wote. Wa mwisho ni yule yule. Tutampa zawadi eti. Huyu wa mwisho kusimama na wa mwisho kusimama na wa mwisho kukaa, tutampa zawadi eti. Tumpe zawadi? Eh? Tusimame tena. Tumepata mwingine huko. Tumepata mwingine, tumepata mwingine. Tukae. Tumepata huyu hapa. Huyu na yule na yule watapata zawadi, sawa? Nyinyi si mmewahi? Eh? Nyinyi mmewahi. Basi wote mtapata zawadi, sawa? Haya. Mtazamaji wa kipindi cha Watoto wa Madrasa, hadi kufikia hapa tutakuwa hatuna la ziada. Langu jina ni Ibrahim Musa Yulad. Leo hii tulipata wasa adhimu kabisa wa kuweza kutembelea Madrasatu Nurul Islam, maarufu sana Mtemi, inayopatikana Mivinjeni, Buguruni, jijini Dar es Salaam. Hadi wakati ujao, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutakuletea tena kipindi hiki cha Watoto wa Madrasa. Bye bye, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shalba TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.